Yaani kuliko hata nilivyokuwa nimemtegemea. Yaani nikwambia amemwacha mume wake, yaani amemtelekeza mume wake na mtoto. Yaani cha ajabu zaidi kumwachia mtoto. Mwanaume hajiwezi, bado anaumwa lakini bado amemwachia mtoto. Kinachoniuma zaidi ni kumwacha tu yule mtoto mdogo, yaani ni mdogo mno.
Na wewe sasa nishakwambia mambo ya kufuatilia mambo ya watu. Hayo wewe yanakuhusu nini? Na mimi nishakwambia ukija kwangu hapa kuja na story. Sio mambo ya watu, sijui kufuatilia watu, sijui wametelekezana, sijui nini. Mimi si nilikwambia wewe.
Makubwa yogo, makubwa yogo, makubwa yogo.
Unaongea na Bobo hapa. Ah, upo kilingeni? Sawa, dakika 2 nafika hapa, nisubiri. Ah, sawa.
Oya, oya mwanangu, maisha ya kweli umezingua mwanangu, oya, umezingua mwanangu, tula hapo mwanangu, tula. Oya.
Unanibia babu? Baba master. Nakwambiaje? Utanitafuta. Unanibia mimi? Wantalida. Wantablema so.
Wewe kitobo nini wewe? Oya, si wauni kitambo hapa. Oya, uliza huu mtaa wote wananijua mimi wewe.
Pia toso. Nakwambiaje? Utanitafuta. Ah. Mimi? Baba, mimi.
Ah. Wewe vipi wewe?
Makubwa yogo, makubwa yogo, makubwa yogo, makubwa yogo, makubwa yogo.
Kidawa samani.
Makubwa yogo, makubwa.
Shogangu mimi mgulu kwa kwako. Naomba unisamee, nimetambua kosa langu. Si unajua sisi binadamu tumeumbwa kukosewa. Naomba unisamee bure mwenzio. Unajua yani kuna kitu kimenikaa hapa kwa ajili nilienda kukutangaza vibaya, nilikusema vibaya kwa watu, lakini nimetambua kosa langu. Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Sasa unavyonifanyia hivyo mwenzio na nipita kama hivi njiani. Sio vizuri shogangu, nimetambua kosa langu, naomba unisamee kwa kweli. Nimekumisi kwa kweli shogangu, nimemisi stori zako, uchishi wako, eh? Hata dukani kwangu saizi hauja hata kuniungisha udugu wangu. Samee mwenzio.
Dada kumbe mnafiki. Wewe dada kumbe mzande kivu, nilikuwa hata sijui. Hivi wewe, si ndio ulitoka siku ile kwenda kunitangaza? Ulijisikia raha mwenyewe, ukahisi kama ukinitangaza natoboka au naisha. Sikiliza nikwambie, ulivyoenda kunitangaza sijatoboka wala sijaisha. Naishi nakula vizuri, kwanza ndo nanenepa nazidi kunawili. Si unanielewa? Alafu kingine kiweke akilini. Mimi kuhusu bwana unayesema bwana unayemwongelea bwana, saizi sipo naye, yupo na mtoto wake. Saizi na maisha yangu mengine, nakula bata, nakula vizuri, nalala vizuri. Si unanielewa? Afu we dada, yani mtu akikuangalia hivi, anaweza akadhani bonge la mtu. Kumbe ni mnafiki. Dada mnafiki wewe. Sijaipata na dada mnafiki kama wewe. Hivi mbona kama unajikuta mwema sana? Unajikuta mtu kati ya watu na unajiona mtu. Yaani sijui hata nikwambie nini kwanza. Dada, kaa vizuri na watu. Yatakuja kushindi shauri yako.
Makubwa yogo, makubwa yogo, makubwa yogo, makubwa yogo.
Anitaki, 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 namfuata nyumbani anitaki.
Mganga, mimi nimekuja hapa mganga, nina shida. Shida yangu yenyewe mimi kuna mtu nampenda mganga. Kila siku namueleza hisia zangu lakini hataki kunisikiliza. Nimekuja hapa mganga unisaidie.
Ah. Binti, shida yako ni ndogo sana.
Na ndio maana nimekuja mganga ili unisaidie.
Naelewa. Yaani one tabiba, one taplemaso.
Unamaanisha nini mganga? Mbona sikuelewi?
Yaani wewe inabidi ulale na mimi, ndipo huyo kijana anakuwa anakuwaza muda wote, anakufikiria na kile unachomwambia anakusikiliza, vinginevyo.
Koma wewe, yaani mimi nilale na wewe? Hivi unaona nina hadhi ya kulala na wewe mimi eh? Unavyoniangalia unaona nina hadhi ya kulala na wewe? Afu koma wewe. Yaani hapa nakuja kufuata suluhisho, kumbe nakuja kufuata matatizo. Lione na weusi wako kaa nini sijui. Labda ukalale na misukule yako, sio mimi, umenisikia? Eh? Mimi nakuja hapa najua nakuja kufuata suluhisho, kumbe nakuja kufuata ujinga huo unaoniambia. Au ndo mizimu yako inavyokuagiza kuwa ulale na watu wanaokuja hapa, si ndio?
Binti unakosea sana. Unakosea sana binti. Nishakwambia wewe dawa yako ulale na mimi. Ndipo huyo kijana atakuwa anakuwaza muda na kufikiria kama huwezi toka.
Eh, naondoka wewe nini niache.
Toka Mwajuma na utarudi hapa. Mimi ndo mganga wa master kwa sababu king, eh? Wanta biba wanta play maso. Pumbavu. Tarabile, tarabile yaso toka.
Pole sana kakaangu. Nakuonea hadi huruma. Umeachiwa mtoto, mwanamke mwenyewe amekukimbia, na bado wewe mwenyewe ni mgonjwa. Na hupigi simu nyumbani, hujatoa taarifa. Kwani shida ni nini? Tukiachana na hayo, Wifi alikuja hadi nyumbani akanielekeza matatizo ulionayo, lakini nilimshirikisha mama pamoja na dada, ila hawajatoa ushirikiano wowote. Sijajua shida ni nini.
Mdogo wangu, wewe hujui tu, hujui maisha tunayoishi pale nyumbani. Mi pale nyumbani niliondoka kwa tabia za mama yangu. Mama ni mshirikina, mama anatumia nguvu za giza, na nyie mlikuwa wadogo sana. Hata nikikuelekeza sasa hivi hutaelewa chochote kile.
Kaka, kumbe unataka niamini kama mamangu ni mshirikina? Mbona siamini juu ya hili swala?
Na mama ni mchawi, mama ni mshirikina, na kama nilivyokwambia, anataka nilisi mikoba. Hicho mimi ndo naogopa kuja pale nyumbani.
Au yeye ndo atakuwa amefanya uwivu?
Hapana, usiwe na mawazo hayo mdogo wangu. Yule ni mama yetu. Mimi sijafikia level ya kumwita au kumtamkia majina kama hayo. Huenda tu ni maisha ninayopitia huku.
Sawa, mimi nimekuelewa. Basi mimi nitakuwa nakuja kuja hapa nyumbani nije kuwa nakusaidia, kwa sababu peke yako na huyu mtoto utaweza. Jumlisha na wewe ni mgonjwa, itakuwa ni changamoto. Mimi nitakuwa nakuja nije nikusaidie kufanya hata usafi na kushinda shinda na huyu mtoto.
Asante sana mdogo wangu, kwa sababu umetambua thamani ya kaka yako. Ila nakusisitizia mdogo wangu, ukirudi nyumbani usijaribu kumwambia mama kama nimesema ni mchawi.
Sawa, mimi siwezi kumwambia mama kitu chochote. Lakini toka wifi ameondoka, ishawahi kukutafuta?
Hajawahi kunitafuta. Yaani mpaka saizi sijui yuko wapi, anakula nini, analala wapi, mimi sijui.
Ninakupenda dali, siniache mbali, nakupenda dali.